Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kauli ambayo imeweza kutolewa na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inafuatiliwa kwa ukaribu zaidi barani Afrika. Hii ni kutokana na klabu hiyo kutokuwa na mwenendo mzuri. Kwa hiyo klabu hii tunashuhudia kwa upande mwingine kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, kutokana na hiki ambacho kinaendelea, alikuwa kimya sana, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikipoteza kwa bao 5-1 dhidi ya Yanga Sports Club, na bila kusahau klabu hii imeweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tunashuhudia kwa klabu kubwa kama Simba, huu ni mwenendo mbaya. Sasa rais wa heshima alikuwa kimya muda mrefu, sasa siku ya leo ameweza kutoa neno kutokana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambako ikumbukwe tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba imeweza kutangaza rasmi kumfukuza kocha mkuu Roberto Oliveira, raia wa Brazil, na kwa sasa Simba wapo katika mchakato mkubwa wa kuweza kumtafuta kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini tunashuhudia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club hawana furaha na klabu ya soka ya Simba kwa hiki ambacho kinaendelea. Tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba akiwamo mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi upande wa mashabiki Murtaza Mangungu, basi mashabiki wengi wanataka ajiuzulu, bila kusahau mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salimu Mhene Salimu Try Again, naye pia ni miongoni mwa watu ambao mashabiki wanashinikiza aweze kujiuzulu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea katika klabu ya soka ya Simba, tunashuhudia Salim Try Again miongoni mwa watu ambao waliweza kuteuliwa na mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji kwa ajili ya kuweza kumwakilisha katika bodi ya wakurugenzi. Na ikumbukwe Mo Dewji alishawahi kuwa mkurugenzi ama alishawahi kuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine, mara baada ya ili kuendelea, Mohamed Gulam Dewji ameweza kutingisha kiberiti kwa kutoa neno kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ambapo tunaweza kumshuhudia mbunge Dr. Hamisi Kigwangalla kwa upande wake aliweza kuzungumzia sakata la mwekezaji huyu na kudai kwamba huyu mwekezaji hajawekeza pesa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo Dr. Hamisi Kigwangalla ameweza kusema hivi: wangapi wamechoka kumtetea Gezabai, wangapi wanataka atoke hadharani ajibu hoja zake, nyoosha mkono wako juu mpaka aseme leo. Hapa alikuwa akizungumzia kwamba yana anamaanisha kwamba watu wengi wanataka kwamba mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ajiondoshe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili apatikane mwekezaji mwingine mpya, kwa sababu mwekezaji huyu inavyosemekana kwamba yeye yupo kwa maslahi yake binafsi na si maslahi ya timu. Lakini ikumbukwe Mo Dewji alishawahi kwenda hadharani na kusema kwamba klabu ya soka ya Simba hapati faida yoyote, bila kusahau mwekezaji huyu ameweza kukiri na kusema kwamba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi yeye yupo kwa sababu ya mapenzi, lakini hanufaiki na chochote. Ndio hivyo Dr. Hamisi Kigwangalla yeye ameweza kuzungumzia swala hili kwamba anataka mwekezaji huyu aweze kujiondoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe Mo Dewji kwa upande wake ameweza kujibu hili kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, baadhi ya mashabiki sometimes wakitaka mwekezaji huyu aondoke, wengine wakiushtumu uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa kushindwa kufanya sajili bora. Na Mo Dewji ashakukiri na kusema kwamba anatoa fedha za usajili, lakini kuna wapigaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na ikumbuka usajili ambao Simba wameweza kufanya wachezaji 11, Mo Dewji alitoa bilioni 3 kwa ajili ya usajili. Sasa why Simba ishindwe kufanya vizuri? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mo Dewji ameweza kujiposti picha kama akiwa na masikitiko fulani hivi, kisha akaandika hivi: "Silence is an answer to." Hapo ujumbe huu ukiwa unamaanisha kuwa ukimya nao ni jibu. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Mo Dewji ameweza kuviposti kwamba kwa sasa kila kinachoendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi yeye anakaa kimya, lakini wanakuambia kimya kingi kina mshindo. Kwa hiyo huenda mwekezaji huyu akaja Na majibu mengine ya moto kwamba kimya kingi kina mshindo. Ndio hivyo amesema kwamba silence ni answer, akimaanisha kwamba silence always ni answer, yani kukaa kimya muda wote ni majibu. Kwa hiyo huenda akaja na solution nyingine ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo haya yote yanaendelea, yeye mwekezaji huyu pamoja na mwenye rais wa heshima ameamua kukaa kimya na kuthibitisha kwamba kimya kingi kina mshindo na kimya ni majibu pia. Kwa hiyo yeye anatazama tu hiki ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako. Je, Moo Dewji aondoke ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi apatikane mwekezaji mwingine mpya ama endelee kusalia? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kusoma comment zako.